Bwana asifiwe sana. Lakini tulipokuwa tumeokoka, mapigo yalitufuata nyuma yakatuangusha chini baadhi yetu, tukainuka na kuhuzunika na kulia. Bwana asifiwe sana. Mwingine huja akasema, mbona wale ambao hawajaokoka wanabarikiwa kushinda sisi wa kuokoka? Nitakupa siri leo, na ukiijulia siri hii, Angelina, unanifanya nasikia kelele hapa, toka hapa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa nini wale wanafanikiwa, mbona sisi hatufanikiwi? Wakifundishwa njia wanashika, wanaifanyia kazi, wanatimiza maagizo, wanatii maagano, wanafanikiwa. Kuokoka ni tofauti na ufanisi. Juzi tulikuwa kule kwa conference na bishop alikuwa akitufundisha, akauliza swali, utajiri na umaskini. Akasema pastor mmoja kutoka mahali akasema, heri tubaki maskini, maana matajiri wote hawaendi mbinguni. Na akakoti chuo kwamba Lazaro alikuwa maskini na alipokufa akaenda nyumbani kwa Abrahamu, na tajiri akafa akaokoa, kuna bonde hawezi kufika huko. So tukaanza kujadili. Bwana asifiwe sana. Je, wenye nafasi nzuri hawataona mbingu? Bwana asifiwe sana. Je, ni masikini wote wataona mbingu? Wewe msichana huko nyuma, kuja kuja, wewe kuja, wewe mwenye blue ya net kuja. Anifanya nasikia kelele sana hapa, anifanya nasikia kelele, kuja. Tafuta kiti hapo hapo, nasikia kelele sana. Eti pale. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukang'ang'ana kufundishana, lakini kawaambia, sikieni wapendwa, acheni kuamini ujinga. Yesu amekuja kutuondolea umaskini. Yesu amekuja kutuondolea. Sikiza maandiko, elewa mafundisho, badilika, geuka, funguka akili, funguka macho. Bwana asifiwe sana. Kuna roho tuliyopandwa nayo, na usipojua hii roho itakukalia. Ikikukalia hii roho, utabaki maskini ukiwa chache. Tulipokuwa hatujaokoka, tulikataa maroho ya umaskini na mateso. Wewe uliyefunga nywele hapa, nitakuondoa sasa hivi. Wewe huko, kuja kuja kuja, toka, kuja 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 haraka haraka, kuja na hilo hii hapa, yoge hapa. Na utakayemwona anachati simu niambie, kama tunaambia nitafanya jambo kama ile iliyochomeka pale. Bwana asifiwe sana. Tulikasirika, tukasinywa na maisha ya gizani, giza ikatukasia, tukatoka huko tukaokoka ili nibadilike. Nilipookoka ninatazamia mabadiliko ndani ya kuokoka. Na ninyi hata mkono wamekuwa kule na watoto wakimaliza waje hapa, maana kule akimaliza akaanza kulia aombewe.
Bwana asifiwe sana. Amen. So nikiwa hapa natarajia kuona afya yangu iko sawa, uchumi wangu uko sawa, mahali napolala pako sawa, biashara yangu iko sawa, nione mambo yangu yote yanaenda vizuri, yanabadilika. Injili si microphone na kuweka jukwaa na kutangaza. Injili ni ushuhuda wa maisha yako. Watu wanakuangalia, unaishije, unakaaje? Bwana asifiwe sana. Ikiwa Yesu anafanya, wanakuangalia amekufanyia nini. Watu wana masikio, wana macho, wana akili na fahamu, wanatazama. Kanisa, watu kujaa na watu kupungua kutoka, wanaangalia wanaoenda kanisa hiyo wanakaaje, wanafanikiwa, wanapona, wanabarikiwa, wanakaaje? Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo Injili. Injili ni mwenendo na tabia za watu mahali wanakaaje. Kuna mabadiliko au hakuna? Kuna amani au hakuna? Kuna uzima au hakuna? Mimi hukwambia kama kwenye safina hii na unaona laana, please toka mdogo mdogo, enda mahali kuna baraka. Lakini nimetumwa nikutengeneze, nimetumwa nikutengeneze kwa kila njia na kwa kila mbinu, mpaka aliyekuibia baraka zako aachilie, na lazima aachilie, apende akatae, lazima aachilie. Lazima baraka zako ziwe baraka zako, jasho lako jasho lako. Hata kama mtu alikuapizia maneno, ataachilia, ataachilia. Nisikize vizuri, kuna mahali mstari wa Biblia imeandikwa, usinione nimeanguka, nitasimama. Usinione nimefilisika, nitarudi sawa sawa. Usione nimegonjeka, nitapona. Usione ni mnyonge, nitapata afya. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Bwana ananituma kwenu, lazima mbadilike, lazima ufanikiwe. Waliokuroga wakuone, wasife mapema hao waliofanya mpaka unakaa ulivyo, watu wakuone umerudi sawa na hata zaidi ya sawa. Bwana asifiwe sana. Mpaka wanung'unike, wanung'unike tena, wajiulize, kwani kumekuwaje? Tulimzika imekuwaje ameng'olewa? Tumfunike imekuwaje amefunuliwa? Tulimlaani imekuwaje amebarikiwa? Lazima ukiwa hapa kwa Yesu Safina uitwe baraka. Wapende. Amen. Amen. Nisikize vizuri. Ukiwa hapa ni haki yako uwe mzima physically, mzima wa kimwili. Roho haiwezi kaa bila mwili. Roho haiwezi tembea. Huwezi kusema mimi naishi tu kiroho roho. Hapana, hapana, wewe mchawi. Michawi ndio inaenda kufanya kazi kiroho roho, lakini sisi wanadamu kamili tunafanya kazi kimwili, tunabarikiwa kimwili. Kula vizuri ni mwili huu ndio unaokula, roho haili. Kuvaa vizuri ni mwili huu ndio unaovaa, roho haivai. Roho haina mtoto, haina mtu mzima, roho ni roho. Amen. Mwili ndio kuna watoto na kizima. Kuna mwili akili la kusoma na hakuna kusoma, na ufanisi, huyu amefanikiwa, huyu hajafanikiwa, lakini roho ni moja. Tuko hapa ili huu mwili ufanikiwe. Anayekutana nasi haangalii roho, anaangalia mwili yukoje. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendo na kuombea mabadiliko. Na Yesu amekuja hapa abadilike. Alivaa umaskini, alivaa umaskini ili mimi hapa nisiwe maskini tena. Alipata udhaifu ili mimi nisiwe dhaifu, niwe na nguvu. Alidharauliwa ili mimi niheshimiwe. Bwana asifiwe sana. Aliitwa laana ili mimi nibarikiwe. Alikataliwa ili mimi nipendwe. Chochote alichokichukua kinyume ni mimi nifanikiwe, na amemaliza kazi. Barikiwa. Mwambie mwenzako barikiwa.
Amen.
Mwambie barikiwa wewe. Barikiwa. Pastor barikiwa. Mguse mwambie barikiwa huyo hapo. Mwambie barikiwa. Mguse huyo msichana mwambie barikiwa sana. Barikiwa, mwambie mwenzako barikiwa. Mwambie pastor anasema barikiwa. Pastor anasema kama umedhulumiwa utarudishiwa mwenyewe. Waliochukua mali zako watazirudisha. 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 Aliyefanya biashara yako kufilisika atairudisha. Aliyefanya uendelee atakuona umeendelea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazaro alikufa akazikwa. Mambo ya Lazaro ilikuwa imeisha. Mambo ya Lazaro ilikuwa imeisha. Yesu aliambiwa Lazaro ni mgonjwa. Lazaro ni mgonjwa. Bwana Yesu, Lazaro ni mgonjwa. Tumejua Lazaro ni mgonjwa. Haya. Wanaenda kwa Lazaro, Lazaro akafa. Hawajafika. Ripoti ikaja, Lazaro amekufa. Sasa wakaja pole pole njiani, pole pole njiani. Kulikuwa hakuna mabajaji wala magari. Pole pole njiani na ni kutembea mguu. Siku ya kwanza, siku ya pili, Lazaro hapana, huyu mtu hakuji bwana. Zikeni huyu mtu ataoza, leo Yesu wenu haji. Zikeni huyu mtu, muzikeni, Yesu wenu haji hapa. Muzikeni huyu mtu. Lazaro akapangwa mazishi na akazikwa. Nigusie huyo jirani yako hapo. Sitaki unifungie macho kabisa. Sitaki uniangalie hapo. Ukinifungia macho utakuja keti hapo. Uangalie hapo hapo wote hapo. Tuone kama utasinzia hapo. Sinzia hapo utakuja keti hapo. Wa kuongea ataketi mahali pengine, wa kusinzia atakuja keti hapo. Angalia kama atasinzia tena. Sinzia hapo. Sinzia hapo. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumemngoja Yesu aje hakuji. Zikeni huyu mtu ataoza hapa. Wakapanga mazishi vizuri. Wakazika Lazaro. Yesu anatembea polepole. Anajua afanyalo. Amechelewa kuja kwako, anajua afanyalo. Amechelewa kubariki, anajua afanyalo. Amechelewa kuponya, anajua afanyalo. Amechelewa kujibu, anajua afanyalo. Akafika siku ile amezikwa. Amefika pale barabarani, wanamwangalia. We mama, wewe kuja ibada hapa, acha kutembea huko na watoto. Achana huyo. Alafu anze kuleta maombi hapa tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Kama ungekuwa hapa ndugu yangu asingelikufa. Kama ingekuwa hapa tena mji huo, kila akienda Bethania anaenda hapo. Kila akienda Bethania analala hapo. Kila akienda Bethania anakula hapo. Kila kitu anafanyiwa hapo. Mariamu na Lazaro na Martha walikuwa wandugu hawa na dada. Tena Mariamu hakuwa na kazi ya maana, alikuwa kahaba. Ndugu yake Martha. Martha hakuna stori yake, lakini Mariamu alikuwa kahaba. Na Lazaro hakuwa na kibarua. So Mariamu na wewe wake ndiye alikuwa mjanja wa kulisha familia. Na Yesu ameenda hapo kwa Mariamu. Bwana asifiwe sana. Na ndiye Mariamu huyu alikuwa anaketi miguuni kwa Yesu wakati Martha anapika. Na ndiye Mariamu huyu alienda kumiminia mafuta ya bei ghali Yesu. Na ndiye Mariamu huyu ndugu yao amekufa, Yesu amechelewa kuja. Biblia inasema rafiki yetu, mbona hakuja mpaka ndugu yenu amekufa? Huyo mtu ni feki. Huyo mtu ni feki. Bwana asifiwe sana. Wakaongea yote walioongea. Yesu alipofika hapo, nionyeshe mmeweka wapi? Bwana njoo uone. Bwana njoo uone. Bwana njoo uone. Bwana njoo uone. Ondoeni jiwe. Hapana, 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 hapana. Haliwezi ondolewa jiwe. Huyu mtu ananuka sasa. Ni siku ya nne. Tulimzika hapa juzi, ikaja juzi, wanamhesabia kana kwamba Yesu hajui kuhesabu. Ondoeni jiwe. Ondoa jiwe. Asante mjukuu wangu, barikiwa sana. Bado zaja. Bado zaja, bado zaja. Barikiwa sana. Iwe mbegu hiyo ipandwe na izae.
Bwana asifiwe sana. Jiwe likaondolewa. Lazaro, come out! Tu akainuka. Soma, mfungueni hizo sanda. Atatembeaje na amefungwa sanda kila mahali? Ndio maana atembei. Padre wamwangalie. Najua mtu akufa si rahisi mtu msonge. Si kila mtu msongelee. Afya amefuka, huyu aliyekuwa tumzika hapa na sanda zote hizi. Mfungueni. Ndume zenye nguvu ndio zilisongea songea. Tena kuogopa ogopa kama labda wewe usiguse. Lakini akafungua akafungua. Ah, mwacheni aende zake. Haya, Martha na Mariamu ndugu yake huyo. Kila mmoja akashangaa. Vile ndivyo Yesu hufanya. Amechelewa ashangaze watu. Amechelewa ashangaze watu. Wale wa kuongea vibaya waongee mpaka watosheke. Waongee mpaka washibe kuongea. Halafu Yesu asongee. Ubarikiwe mpaka wakushangae tena. Tena ndiye huyu. Huyu tunayemjua. Nisikize Safina. Hauko hapa bure. Hauko hapa mistake. Uko hapa ufanikiwe. Na mimi ni balozi wake Kristo. Nitahakikisha umefanikiwa. Hakuna mahali utafungwa, lazima ufanikiwe. Hakuna mahali utazuiliwa, lazima upone. Wapende wakatae kupenda, utapona kwa jina la Yesu. Wapende wakatae kupenda, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Wapende wakatae kupenda, utainuka kwa jina la Yesu, mpaka wasije washangae wakuangalie tena. Yohana 17. Yohana 17. Yohana. John 17. John 17. Anza 9. Anza 9. Anza 9 mpaka 17.
Mimi nawaombea hao,
Ehe.
siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu,
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Bwana asifiwe sana. Pause kidogo. Mimi nawaombea hao. Yaani ninyi sasa ninyi mnaombewa. Hii sala ni ya Kristo, si ya mimi pastor. Ni Yesu mwenyewe anawaambia babake, mimi nawaombea hao. Hao ni nani? Ni sisi washirika. Tunaombewa sisi. Amen. Kwa maana hao ulionipa, maana walio wako ni wangu na walio wangu ni wako. Wapendwa, sikiza nikwambie, hata kama nimechelewa kukuombea, Yesu anakuombea. Na maombi ya Yesu ni perfect. Maombi ya Yesu inafanya kazi. Hii maombi ya Yesu ina nguvu. Maombi ya Yesu haina mahali ya kuzuiliwa. Ni lazima yatapenya, lazima yatakufikiria, lazima yatakugusa, lazima yatakufungua. Maombi ya Yesu. Yesu anaambia babake, mimi nawaombea hawa. Twende chuo.
nami nimetukuzwa ndani yao.
Ehe.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ehe. Mhm. Mhm.
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili
Mhm. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa. Nani hawa? Mimi na wewe mshirika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize vizuri, ombi hili unaombewa wewe ili uwe na imani, ujue kuna mahali unapendwa, kuna mahali unaombewa, kuna mahali watu wanashughulika kwa ajili yako. Lazima ufanikiwe. Wapende wakatae kupenda, mimi nahakikisha. Twende chuo mwangu.
Nami nimetukuzwa ndani yao, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ehe. Ehe. Mm. Ehe.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Mhm. Ndio.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Ndio.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao.
Ili furaha yangu itimizwe ndani yao. Ehe.
Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu.
Ehe. Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa sisi si wa ulimwengu, baraka zetu zatoka kwa Baba. Baba yetu ni Mungu. Baraka zetu zatoka kwake, haziwezi zuiliwa na mchawi au mganga.
Ndio.
Waliofanya walifanya, kuanzia sasa hivi wataziachilia wakilia, wataziachilia wakilia, wataziachilia wakilia, wataziachilia wakilia. Mahali ilipozikwa baraka yako itang'oka. Narudia na microphone, mahali baraka yako ilipozikwa itang'oka. Mahali baraka yako ilipozikwa itang'oka. Mahali jasho lako lilipozikwa itang'oka. Sisi si wa ulimwengu huu. Waambie wasicheze na sisi. Mwambie mwenzako, sisi si wa ulimwengu huu, wasicheze na sisi, wasicheze na sisi. Sisi si wa ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sisi ni mabalozi. Balozi anakaa nchi ndani ya nchi, anakaa kwa nchi ya ugenini, lakini anakaa kana kwamba ni kwao. Tuko hapa si kwetu. Sisi ni mabalozi. Tunaye Baba, tunaye Mkombozi, tunaye kutubariki. Tuko hapa, tuna ulinzi, tunalindwa kutoka nguvu za mbinguni, tunabarikiwa na nguvu za mbinguni. Mwombezi wetu uko mbinguni, wa kutulinda uko mbinguni, wa kutubariki uko mbinguni. Ndio maana tukiyakemea analia machozi, maana anajua hawa si wa hapa, sisi sio wa hapa, nguvu zetu sio za hapa, uwepo wetu sio wa hapa, karama zetu sio za hapa. Tunakanyaga na ujasiri, maana kuna nguvu mahali tunatoa. Tunakanyaga na ujasiri, maana kuna mahali tunapata uweza. Tunakanyaga na ujasiri, maana tunaye Baba mbinguni. Tunaweza kuwakemea, tunaweza kuwafilisisha, tunaweza kukemea kufa. Tunaye Baba mbinguni anayetuwezesha, anayetutia nguvu, anayetuombea. Hatuna hofu, hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Tutatembea kutembea, tuna ujasiri wote. Hawawezi kutufanya kitu. Sema hawaniwezi, sema hawaniwezi, sema hawaniwezi. Mapepo hayaniwezi, majini hayaniwezi, machawi hayaniwezi, hayaniwezi. Na yakinifuata, yakinifuata, wakinifuata, sikia vizuri, wakinifuata watakufa fififi fififi fi fi. Amen. Ninaposema nataja uzima, nataja uzima ambao hauna madoa. Amepigwa nipe uzima, ameteswa nipe uzima, ameteswa nikomboe, akomboe vitu vyangu, akomboe afya yangu, akomboe amani yangu. Nina ujasiri wote wa kutembea dunia hii na kila mahali kwa kujivunia na kujiinua, maana ninaye, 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 ninaye.
Amen. Ndio. Amen. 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 Ninaye.
Oh, haleluya!
Amen.
Mwangalie mwenzako, fanye naye Baba yangu asiyeshindwa kamwe, asiyeshindwa kamwe, ni Baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Mwamba imara Ndio.
Amen.
Amen.
Nikwambie siri. Kila mchawi akichukua kitu cha mtu anafanya nini? Anakipeleka juu au anakipeleka chini?
Peleka chini.
Kila mchawi akiroga anachukua vitu vya juu au vya chini?
Vya chini.
Kila mganga kama anakopoa anachukua vitu vya juu au vya chini?
Kwa vitu vya chini.
Tuna uwezo wa kuambia chini iachilie vitu vyetu.
Amen.
Alipochukua pesa yako ili ainenee kwa unga kwako, aliizika.
Ndio. Eh. Ndio.
Tuna uwezo wa kuambia ardhi iachilie.
Amen.
Aha. Tuliambiwa ardhi ina masikio, tukaambiwa ardhi ina macho, ardhi ina hisia.
Ndio. Yes. Ndio.
Hii ardhi unaikanyaga hii, ikiambiwa inasikia.
Ndio.
Ilipoambiwa ifiche baraka zako ilificha. Ukiambia isiachilie itaziachilia mara moja.
Amen. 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 Amen.
Ilipoambiwa ifiche vipawa vyako ilisikia, ikaficha vipawa vyako.
Ndio. Ndio.
Tuna uwezo wa kuambia iachilie, itaachilia mara moja.
Ndio. Amen.
Walipoficha kazi yako chini ya ardhi, Bwana asifiwe sana, ardhi ilisikia ikaficha.
Ndio. Amen. Ndio.
Tukiambia iachilie, itaachilia mara.
Moja.
We have the power to command hiyo ardhi iachilie. The power to command the earth iachilie.
Amen.
Hii ardhi inatusikiza sisi.
Amen. Nasikia.
Shamba lako likiambiwa lisizae na mchawi, hiyo shamba mchanga wako unasikia, haitazaa. Na nikifika hapo mhubiri kusema wewe mchanga zaa, itazaa.
Amen.
Siku moja tunaenda kulima mkono shambani na yule dada pale. Hapana, yule dada, yule mke wangu pale. Yule mke wangu tukaenda tukalima shamba. Wakati mahindi yameanza kuzaa, imeanza mitoto hivi. Mvua ilikuwa mzuri sana mwaka huo. Mama jirani akaja kuroga. Mama jirani. Mama jirani, jirani tumepakana hivi. Asubuhi nasikia mtu anaimba humo shambani. Anaenda anaangalia mhindi, anachukua nguo hii. Nikaviangalia vizuri. Tena huyo mama ni dadake mama. Naita mjere. Naita mjere sasa. Mama mkubwa. Anafuata mstari baada ya mstari. Hata kanguo kadogo. Hiyo nguo moja anasukuma juu. Hii. Anafuata mtu hivi kwa nyuma nyuma. Ili asizaliwe mahindi. Yalizaliwa hata.
Amen. Amen.
Tena nikamfuata, tena nikamfuata, nikamfuata.
Amen.
Msherea sena. Hakurudi tena Bora Imani shambani mpaka akafa. Hakurudi tena shambani Bora Imani. Hakurudi tena. Mimi shamba langu kalifanyia hivi. Nini shamba langu? Liko hapo kalifanyia hivi. Alikufa mpaka akazikwa. Na ushere wake. Nakwambia tuna haki zote. Mchanga ukomaliwa unasikia. Na kila mtu akukutambua anatambua. Hivi leo natambua kila mahali hapo haki yako iliwekwa, lazima ikaanguke.
Amen. Amen.
Aha. Why? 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 Katika ile kitabu ya maana sana. Kitabu ya maana sana sana. Kitabu ya maana sana.
Bwana asifiwe sana. Hebu twende ile Yeremia 22. Yeremia 22. Yeremia 22. 22 Yeremia.
26.
Hapana. Nataka tuanze hapo juu. Toka 24. Kwa sababu hukumjua Mungu na hukutii sheria za Mungu, ndio maana haki zako zilizikwa. Nisikize vizuri. Unalaaniwa kwa sababu hutii ya Mungu. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Narudia, mambo yako yataenda makosa kwa sababu hutii ya Mungu. Lakini utakapotii ya Mungu, na leo niko hapa nikanushe kile ambacho ulikuwa ukitii, leo ukitii upate haki yako. Bwana asifiwe sana. Tunaongea habari za Konia. Konia hakutii la Mungu. Alipoambiwa ya Mungu, Konia hakutii. Ikanenewa ardhi, ardhi ikanenewa. Ikawa mambo ya Konia. Na leo tainia ardhi kwa ajili ya wewe. Twende chuo. Twende chuo.
Kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo. Nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako,
Kwa sababu hukutii. Endelea.
na katika mikono yao unaowaogopa, naam, katika mikono ya Nebukadnezari mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakaldayo, nami nitakutupa nje,
Maana hukunitii. Endelea.
wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko.
Ndio.
Lakini nchi ile ambayo wanatamani kurudia, hawatairudia kamwe.
Kwa sababu hawakutii. Nisikize vizuri. Mkristo yote asiyetii neno la Mungu, laana itakujia vile Konia ilivyomkujia kwake. Usipokuwa mtiifu in this gospel, usipokuwa mtiifu katika injili hii, laana itakujia na utatupwa kama Konia alivyotupwa, na itaambiwa hii ardhi, na itashika yale kitakachoambiwa. Amen.
Amen.
Twende tu.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua?
Mbona wametupwa yeye na uzao wake? Yeye Konia, kwani Konia ni mtu mbaya kiasi gani? Konia, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiwe Konia wewe. Usiwe Konia. Mguse mwenzako, mwambie ulikuwa Konia kitambo. Konia ni mpinzani. Konia hasikizi la mtu. Ukimwambia neno Konia amepinga. Laana itakukujia. Laana itakukujia. Amen.
Amen.
Lakini Mungu apewe sifa. Ndio uwezo wa kukanusha hayo. Twende tu.
Ee nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Inasikia nchi inasikia. Nchi ni nini? Unaona nchi hapo ulipo? Unaona nchi hapo ulipo? Unaona nchi hapo ulipo? Baraka zako ziko hapo. Fedha zinatengenezwa kutoka mchanga maalum. Mchanga unatoka wapi? Dhahabu inatoka wapi? Almasi inatoka wapi? Mchanga wa chuma unatoka wapi? Kila baraka zote tunazoziona za kupendeza zinatoka wapi? Sasa nchi anaita mara ngapi?
Mara tatu.
Mara ngapi? Nchi, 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 sikiza
neno la Bwana.
Hujanielewa. Mahali Jasho lako likuwekwa kwenye nchi, leo itaachiliwa. Labda iwe wewe hunielewi, labda iwe wewe huamini Yesu, lakini kabla sijaondoka madhabahuni hapa, lazima nchi itaongea kwa ajili yako,
Ndio.
na hakutakuwa na utulivu mpaka haki yako ipatikane, na hakutakuwa na amani huko mpaka haki zako zipatikane. Walioshirikiana kuzika wewe hawatakuwa na amani mpaka wakuachilie. Ikiwa nchi itakemewa mara tatu na Bwana, nchi itatii, nchi itakayokuachilia, haki zako zitapatikana. Soma tena hapo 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 hapo.
Nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
Ehe. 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 Aya, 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 tulia hapo. Tulia hapo hapo. Mtu yoyote, mtu yoyote, sema mtu yoyote asiyemtii Mungu hatafanikiwa na hatapata uzao.
Mtu yeyote na hatapata uzao.
Hebu rudia tena, unasemaje tu? Anza hapo. Nchi, nchi wewe, nchi, nchi, nchi.
Nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Ehe,
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
anasemaje? Nchi, andika habari za mtu huyu kama hana watoto.
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Ehe, ehe, tulia hapo hapo. Mtu mwenye laana. Tunasimama kukanusha. Nchi, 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 andika habari hii na watoto wabarikiwe, na wote waliofichwa kwako achilia, wote waliozikwa kwako achilia, wote waliofichwa kwako achilia, baraka zao achilia, amani yao achilia, kazi zao achilia, ndoa zao achilia, furaha yao achilia.
Ndio. Amen. Achilia. Achilia. Achilia.
Nchi, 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 achilia.
Nchi.
Hapana, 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 hapana. Nisikize vizuri, kinanena chuo wakati Mariamu alipofumaniwa amezini, alipelekwa kwa Yesu na wakawa na mashtaka ya kutosha. Tumemuona live, tumemuona live huyu mtu akizini. Sheria inasema kumpiga mawe mpaka afe. Yesu akaketi pale, akaandika nchi, akaandika, akakanusha mashtaka ya mwanamke kwa nchi. Nchi ikakubali, nchi ikakubali. Yesu akawaangalia akasema, sawa sawa, aliye mnaona ni hajafanya dhambi kama yake, au wa kwanza kumpiga mawe mwanamke huyu. Kisha akamwambia nchi tena, akaandika tena, akakanusha kesi ya mwanamke. Alipoinua macho akauliza, mama, wako wapi waliokushtaki? Bwana, wameenda. Nchi, nchi, uko karibu na nchi hapo ulipo, uko karibu na nchi hapo ulipo. Nataka kuigusa na waambie wewe nchi, wewe nchi, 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 uliyeficha amani yangu, uliyeficha baraka zangu, uliyeficha uzima wangu, nchi, achilia sahi, achilia sahi, achilia sahi. Nchi, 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 uliyetetewa na mganga, uliyetetewa na mchawi kwamba niteseke, nakanusha leo. Nchi, achilia, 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 Unamaanisha au unanena tu? Baraka zako ziko pale, amani yako iko pale, ushindi wako uko pale, na ukifa inakungojea. Nchi, nchi, uliharibu ndoa yangu, kitovu kilipokatwa kilizikwa kwa nchi. Nchi, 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 hapana! E nchi, e nchi, nchi, achilia, niachilie, niachilie, nchi, niachilie. Ewe nguma Mulungu, ewe nguma
Mulungu,
ape.
Ndani yako achilia.
Yes.
Kila kilichozikwa ndani yako achilia.
Yes.
Nchi, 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 neno la Bwana, neno la Bwana.
Nchi. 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 Yes. Neno la Bwana.
Achilia baraka zao, achilia baraka zao, achilia amani yao, achilia uzima wao, achilia afya zao, achilia furaha yao, achilia, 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 achilia.
Yes. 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 Yes.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize vizuri, nataka nikutume. Nisikize vizuri, nataka nikutume. Nakutuma uchawi.
Yes.
Nakutuma uchawi
Ndio.
mahali kazi yako inaharibika.
Ndio.
Kaichukulie mchanga uletee hapa Jumapili.
Yes.
Amen.
Nyumbani mwako kusipo na amani, achukua mchanga uletee hapa Jumapili.
Yes.
Ikiwa nyumba yako ni ya floor, chukua mchanga hapo nje.
Yes.
Chukua mchanga letea hapa.
Ndio.
Nataka kuona mchanga umejaa hapo.
Yes.
Amen.
Pale mahali kuna peace, achukua mchanga uletee hapa.
Yes.
Sikuagizi kitu kingine. Sikuagizi sadaka, sikuagizi nakuagiza nini?
Changa.
Mchanga.
Nakuagiza nini?
Mchanga.
Kama ukitoka kwenda kazini hufanikiwi, kanyaga, inua, kwa mchanga wa nyayo zako leta hapa.
Amen.
Yes.
Kama ukitoka unadharauliwa, kanyaga chini, kwa mchanga pale kwenye nyayo zako letea hapa.
Amen.
Yes.
Nataka pale.
Ndio.
Nataka Jumapili ijae pale.
Ndio.
Jumapili utakuwa kawaida.
Ndio.
Jumapili utakuwa kawaida.
Yes.
Chawi unakanyaga anachukua mchanga wa nyayo zako.
Ndio.
Unang'ang'ana haufanikiwi.
Ndio.
Ukiweka hapa dhabihu ya kukanyaga mafuta, nyayo zinabenjuka. Sasa nimebadilisha mbinu.
Ndio.
Kanyaga mwenyewe,
Chukua.
ndoa, toa mchanga, tia mahali letee.
Yes.
Leta, kuja mchanga. Amen.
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 Mambo yako hayafanikiwi. Kwa mchanga mahali unapoishi. Leta hapa.
Amen.
Si mchanga, si mwingi, hata kidogo. Tuinenee nchi yako.
Amen.
Tuinenee nchi yako.
Amen.
Ibada itakuwa fupi sana Jumapili.
Yes.
Fupi sana tusali nyingi. Itakuwa fupi sana Jumapili, hata tukikaa ni nyingi. Kwa sababu ni machozi ya mtu aliyezikwa.
Yes.
Ni machozi ya mtu aliyezikwa.
Yes.
Machozi ya mtu aliyezikwa.
Yes.
Kama walisema wanajua uchawi. Amen.
Amen.
Nisomee Isaya 45. Anza mstari wa pili. Isaya 45 anza hata msiende mbali. Amri za Isaya 45.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Endelea.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Iliyofungiwa.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Anza tena mstari wa 3.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Yes.
Gizani ni chini ya ardhi, kila kinachofunikwa kiko gizani.
Ndio. Ndio. Yes.
Kaburi ni giza, chote kinachozikwa kimewekwa gizani, mahali pasiri.
Ndio. Ndio. Ndipo. Yes.
Jumapili ijayo, usikose.
Ndio. Yes. Amen.
Naambia mwenzako leo kuna kitai church, leo kuna kitai na ibada ni fupi sana, ukichelewa utakuta watu wameenda.
Amen. Yes. Mm-hmm. Ndio.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Muulize mwenzako, unasikia hayo? Jumapili ijayo nataka uje na nini? Mchanga wa wapi? Kwako na kuishi. Unakaa maskini kwa sababu mchanga wako umelaanika. Anasema utabarikiwa utokapo na utabarikiwa urudipo, na kama ni laana utalaaniwa utokapo na utalaaniwa urudipo. Hapa ulipotoka na uliporudi ndio kwenye laana. Letee mchanga wako.
Amina.
Usiambie jirani kwa pastor ametuagiza mchanga. That's your secret. Ukimwambia atachukua yeye mapema apeleke pale, amekutangulia. Ni siri yako. Kama ni biashara kwako hakuendani, lete. Lete. Lete mchanga. Nataka ile madhabahu tuichafue. Jumapili hiyo haiwekwi kwenye madhabahu ya chini, hiyo inawekwa kwenye madhabahu ya juu. Ukiweza kuja mapema kabla ya Jumapili, njoo nayo, weka hapa. Usifunike na kitambara, usifunike na kitambara, weka hapa hapa juu ya kitambara, weka enda. Sawa sawa, weka enda, weka enda. Hayo mimi niachie mimi hapa. Sasa Jumapili ibada ya kwanza iishe mapema, na hizo kazi zangu hapo msiziguse. Fanyeni hapo juu, acheni juu. Mtu akisema ule ni uchafu, si uchafu tu, ni laana za watu na dhambi za watu na umaskini wa watu na magonjwa ya watu, si mzaha. Na ndio yenye kufagia madhabahu, usije ukaona viweko ukafagia. Naitaka ibaki chafu madhabahu. Baki vile, fagieni huku pale kwenye buluu pale vile vile na mambo yake.
Amen.
Sawa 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 sawa. Lini?
Jumapili.
Usilete kesho, usilete Jumatatu, usilete Jumanne, usilete Jumatano. Kuanzia Ijumaa unaweza kuleta, maana katikati kuna activity nyingi. Karibu yako. Sawa. Sijakwambia lete pesa, pesa kula mwenyewe. Unataka nini? Sitaki hata sadaka ya ukombozi, hapana. Leta sadaka ya kawaida, kula kula kwa kawaida. Amen. Labda pesa ya maagano kama ya kujenga, lakini kwa ajili ya huduma hii usiletee chochote, usiletee. Nataka huu mchanga wa kwako na madhabahu tuunenee, tuone kama si Mungu. Lakini kuta huko umeshikana, Ukija wao kujidanganya. Ukigwewa kwenu uenda na pesa ilikuwa kwako. Na tumekuja kushtaki pale. Alafu malaika wa Bwana apite huko. Afanye atakapofanya. Ndio ukaanza kulia. Pasta wako na vigonya, pasta wako na vigonya, ukashangaza watu. Pasta wako na vigonya, watu wakusikia. Uwe pasta wako na shagonya, pasta na shagonya. Bwana sasa. Unaenda mbio mochari na pasta wa Safina. Pasta wako na shagonya, pasta wako na shagonya. Shauri hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tumechoka kukuona unaishi maisha usiofanikiwa na usioinuka. Sasa Bwana atarevenge. Bwana atarevenge.
Yes.
Bwana atalipiza kisasi.
Yes.
Ndiposa nakwambia, sitaki hata shilingi yako kwa ajili ya kazi ile. Chukua, leta, weka pale. Leta, weka pale. Kwani sitaki sadaka mimi? Sitaki mimi sadaka za ukombozi. Nimekwambia hii Jumapili, hata kama ulikuwa sadaka ya ukombozi usiniletee siku hiyo. Nataka nini?
Mchango.
Na dhambi mino. Lakini ukija huko usiro kabla kichwa na pasta. Pasta yapyo wewe pasta Safina. Pasta alisema, pasta alisema sawa. Aliposema pasta alikwambia uchukue, hapana. Tulikuja leo mwenyewe. Haya japanacho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kasirika kwa maisha unayoishi. Jisikie kuchoka kwa maisha unayoishi. Hii si maisha yako bwana. Unaishi maisha ya mtu mwingine. Hii si haki yako. Nyumba unayokaa si haki yako. Chakula unachokula si haki yako. Kazi unayofanya si haki yako. Biashara unayofanya si haki yako. Haki yako imezikwa. Isaya anasema nitakatakata mapindo ya chuma, nitaharibu hizo chapa zote, nitakupa hazina za gizani zilifichwa mahali pa siri. Ardhi, ardhi, kila unachopanda kifanikiwi, maana ardhi yako imenenelewa. Leo naitaka ardhi yako tuinenee. Na ninyi wa huduma na waombezi, na wataka hiyo siku sana. Tutanena, tutanena, tutanena sana. Sawa sawa. Nataka tukwambia tu, ukiweza kuchukua maombi siku ya Ijumaa kwa ajili ya mchanga wako, omba. Chukua saumu kwa ajili ya mchanga wako. Hiyo ndio nitakayokuambia. Ukiweza. Kisha nakwambia ukiweza. Sikwambii lazima, nakwambia
Kiweza.
Bwana, nachukua mchanga wangu huu kwa ajili ya mashaka yangu, na hii siku hii nakupa sio kula wala kunywa kwa ajili ya mchanga wangu. Nimechoka na maisha. Kama ukiweka kuna mwizi anaiba, chukua mchanga pale mwizi anapoiba, niletee Jumapili. Ya juu ndio kitaanguka kama mtoto.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza